Katika imani inarudi ya kupigana na mzigo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Woo!
Utapata nguvu ya kupigana na ule mzigo uliokuwa ndani yako.
Amen. Amina.
Adui ataondoka na ili kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Utapata unaanza kuomba kwa sababu Roho ameshuka ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Kuna mwili, kuna nafsi. Nafsi iliingia kwa mwili wakati ule mwili ulioumbwa. Ndio nafsi ikafanya nini?
Ikaingia ndani.
Ikaingia. Roho inatoka kwa Mungu.
Amen.
Sasa katika hizi vitu connection ni lazima mwili ukubali, nafsi ifanye kazi, nafsi nayo ikapokea roho kutoka kwa madhabahu, na katika madhabahu haya iingie katika kwa kiti cha enzi, ichukue ile madhabahu ifanye kazi yake.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Ndipo tunaita tupigane na adui wa imani.
Amen.
Unajua adui wa imani, kuna kitu moja hapa Mama Adam aliuliza, na hakuuliza kwamba ni yeye peke yake, aliuliza jumla ya watu. Akasema ikifika jioni ama ikifika time yote, akiwa peke yake hawezi akaomba, kwa sababu adui wa imani ako ndani yetu.
Amen.
Lakini unapotambua katika adui wa imani ni nini, hata ukitoka mahali hapa utaenda ukafanya nini?
Amen.
Utaomba.
Utaomba. Amen.
Unajua mtu anapouliza swali sasa amejiulizia peke yake, inabidi ameulizia watu wote. Kwetu tunasema ng'ombe ikilia inataka maji, imelilia wote.
Wote.
Kwa hivyo lazima imani tuanzie hapa, mwili ukubali, nafsi ikubali, roho aingie ndani yako, ndipo ijiconnect na madhabahu.
Amen. Amen.
Ndio madhabahu hiyo ikienda kwa kiti cha enzi, hiyo roho ikashuka juu yako, basi hata kuna kitu itashindikana juu ya maisha yako.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Woo.
Kwa sababu umejiconnect na madhabahu ya Mungu, kwa sababu umejiconnect na katika imani ya Mungu. Ili tufanye nini? Tupate vishindo. Tusiwe tu hapa kwa sababu tumekuwa na imani tukifika mahali hapa. Tusiwe hapa kwa sababu tumepokea roho, kwa sababu tumefika mahali hapa. Tupokee Roho Mtakatifu mpaka nyumbani.
Amen.
Tupokee imani mpaka nyumbani.
Amen.
Amen.
Tupokee imani mpaka kazini.
Amen.
Amen.
Tupokee imani popote
Amen.
Amen.
tunapotembea. Haleluya.
Amen.
Unajua sisi Wakristo wengi tunaweza kutana hata gari kwa gari hapo ama njiani, kwa sababu hatuna imani. Bado niambie mzee, Bwana Yesu asifiwe. Mambo mzee kanisa. Hana una imani ya kujua kwamba uko na Mungu wako.
Amen. Amen.
Unaona? Kwa sababu sasa mambo ya Bwana asifiwe imeisha.
Imeisha.
Lakini ukuwa na imani hata kama kuna umati wa watu aina gani, utasema haleluya.
Amina. Woo! Amen.
Hata kama kuna Waislamu wengi wamejaa mahali hapo, utafika hapo useme Bwana Yesu asifiwe Mr. Dickson.
Amina.
Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Yaani watu wanakushangaa kwa sababu uko na ujasiri wa imani.
Amen. Woo!
Umebeba imani. Uzito wa imani. Ni lazima upigane na adui wa imani kwanza.
Amen.
Ushapigana na adui wa imani, ni lazima kila kitu kitaenda.
Amen.
Ni lazima.
Amen.
Kwa hivyo tunaomba sisi wa Kristo tuangalie kitu uzito wa imani, adui wa imani, tuanze kupigana nao kwanza.
Amen.
Tukitaka kufanya vitu, unajua unaweza kuwa umepewa kibali cha kuomba, unaweza kuwa umepewa kibali cha kuhubiri, unaweza kuwa umepewa kibali cha huduma wowote, hata uimbaji, hata kufanya kazi ya Mungu, lakini kuna adui wa imani baada ya kukwako.
Amen. Amen.
Kuna vitu huvifanyi ndio kwa sababu huwezi kupiga hatua.
Amen.
Kuna baadhi ya vitu huwezi ukapiga hatua kwa sababu hujakubali imani ingie ndani yako, uko na imani ya adui.
Uko na adui. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa sababu adui anapofika mahali pale mlangoni, anakaa pale kwa mlango, wewe unaingia.
Amen.
Unapoomba Mungu wako, unapokwanza unaimba, roho anashuka.
Amen. Amina.
Unapofanya mambo ya kufundisha neno, roho anashuka.
Amen.
Lakini unapokanyaga nje wa mlango, adui anakuvaa.
Yeah. Anarudi. Amen.
Kuna kitu tunapata hapo, lakini kuna kitu tunaelewa.
Amina. Amen.
Ndipo naona sisi Wakristo wengi tunakosa maarifa. Maandiko inasema watu wangu wanapotea kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Ndipo naona tukitoka hapo nje, nishaingilia Mr. Geoffrey.
Amen.
Kwa sababu adui wa imani ashafanya nini?
Ashaingia.
Ashaingia ndani yangu.
Sasa imani imefanya nini?
Imeondoka.
Imetoweka.
Amen.
Naanza kumzungumzia. Hiyo ni adui. Lakini kama tutakubali ya kwamba hata adui akifika mlangoni lazima tumkemee, akimbie atoke mlangoni aende zake kule baharini.
Amen.
Ni lazima hata adui tutashinda hata manyumbani.
Amen.
Vile Shadrach na Meshach na Abednego waliomba, wakashikana wakawa imani moja.
Moja.
So walishinda majaribu.
Walishinda.
Lakini kama wangesema kwamba wacha tutengane, wacha tufanye hivi, wangeshinda katika majaribu.
Amen.
Wangeshinda. Ndipo unaona sisi tunapigwa vita kulingana hatujashikana.
Amen.
Hatujaweka imani yetu ya pamoja.
Oh.
Hatujaweka katika mafundisho yetu pamoja.
Amen.
Lakini tukishikana, hata ukafika nyumbani unaanza kuombea mama ke Purity, unaombea mama ke Adamu, unaombea Obasia, unaombea wazee.
Amen. Woo!
Kwa nini tusishinde vita?
Amen. Amen.
Kwa nini tusishinde?
Amen.
Katika zile dhambi unapoziona zinakuja kwa sababu sisi wenyewe. Zile dhambi tunapotoka tukifanya huko nje ni sisi wenyewe.
Amina.
Kwa sababu tumekuja hapa, badala tuombee huyu mtu, badala tumweke kwa maombi, tupigane na roho ya maadui.
Oh. Oh.
Lakini tunaanza kupigana naye sisi wenyewe.
Amen. Amen.
Kwa sababu hatushikani, hatuna imani. Tuko na imani ya adui. Nataka niwaambie wapendwa, tukitaka tusonge mbele, ni lazima tushikane.
Amina.
Ni lazima kama ni maombi tushikane. Tusishikane kwa sababu tumekuja hapa siku ya Tuesday. Tusishikane kwa sababu tumekuja wakati wa ushirika.
Amina.
Tusishikane kwa sababu tumekuja wakati wa ibada. Tushikane wakati hata tuko manyumbani.
Amen.
Kumbuka mwenzako, kumbuka watoto, kumbuka vijana, kumbuka wazee.
Amen.
Na imani itasimama na sisi.
Amen.
Kila mmoja akifika mahali hapa, utapata kila mmoja akiingia ameng'ara kwa Yesu. Kila mmoja ameingia hapa anaongea na ndimi. Kila mmoja akiingia hapa anahubiri neno lake.
Amen. Woo!
Na kazi ya Mungu inafanyika.
Yes.
Amen.
Neema ya Mungu inatembea.
Amen.
Amen.
Baraka za Mungu zinatiririka.
Yes.
Lakini hatubarikiwi kwa sababu hatujabarikiwa, kwa
Amen.
Amen.
sababu tunakosa maarifa.
Amen.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Oh.
Tushikane wapendwa.
Amina.
Maombi ndio silaha.
Amen.
Bila maombi hakuna mahali tunaenda.
Hakuna.
Yes.
Amen.
Na pia maandiko yanasema msije mkao mnaomba tu mnapiga kelele. Kwa sababu ni siku ya ushuhuda, siku ya ushirika.
Oh.
Ati leo ni siku ya ushirika. Jamani nitachelewa, nitachelewa. Unakimbia mbio. Lakini unapoenda katika pale ushirika, ni lazima moyo wako, roho imeandaa katika kutoka nyumbani.
Yes. Amen.
Ninaenda kufanya nini kule nyumbani?
Amen.
Yes.
Naenda kufanya nini pale kanisani?
Amen.
Amen.
Unajiandaa kutoka nyumbani,
Amen.
Amina.
unatengeneza roho yako,
Yes.
Oh.
unatengeneza moyo wako kwanza.
Amen.
Amen.
Mwili unakuwa mwepesi wa
Yes.
Oh.
kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Amina.
Unapofika mahali hapa, basi neno linafanya kazi yake.
Oh.
Yes.
Neno linabariki watu.
Amen. Woo!
Amen.
Neno linakubariki kila njia.
Amen.
Amina.
Huwezi ukatoka huko hujajipanga.
Amen. Woo!
Lazima tujiandae.
Yes.
Amen.
Uandae mwili wako kwanza.
Yes.
Ah.
Uandae moyo wako kwanza.
Yes.
Amina.
Uandae nafsi yako.
Yes.
Oh.
Connect na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Woo!
Amen.
Hallelujah.
Unapojiandaa, unapojiandaa kutoka nyumbani,
Amen. Amina.
lazima connection yako itakuwa kwa madhabahu.
Yes.
Amen.
Kwa sababu umejiandaa.
Yes.
Huwezi kuwa unasema kwamba nimevaa suti, ninaenda tu kuabudu. Hujajiandaa, hujaandaa moyo wako connect na
Yes.
Amen.
Mungu.
Woo!
Hujaandaa Roho Mtakatifu aingie na
Yes.
Oh.
roho madhabahu iliyo hai.
Yes.
Ndio madhabahu iingiane na yule aliyeketi kwa kiti cha enzi.
Amen.
Hiyo
Yes.
Amen.
madhabahu ishuke ndani yako na
Amen.
Amen.
ifanye kazi yako.
Amen.
Amen.
Unaona? Lazima ujiandae.
Yes.
Amina.
Lakini sisi wengi tunatoka bila kujiandaa.
Yes.
Wajiendea tu.
Kwa sababu nimekunywa chai, nimechelewa, naosha miguu haraka haraka, haraka haraka ushakuja. Kenye unakuja kufanya hapa hukijui.
Ujui. Amina.
Yes.
Ah, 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 ah.
Amen.
Amen. Woo!
Unakujua kitu gani? Ni lazima Ukubali Mungu, Roho Mtakatifu aingie akiwa kwako, Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako.
Yes.
Ukiwa nyumbani, unapokuja uko na Mungu, unapokuja njiani uko na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Unapokuja kufika mahali hapa, Roho anajiconnect na madhabahu,
Yes.
Amen.
Yes.
madhabahu inajiconnect na Mungu, na
Amen.
Amen.
kazi na Mungu inafanya kazi yake.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen. Woo.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Imani.
Yes.
Imani.
Ni lazima tupigane adui wa imani.
Amen.
Tusipigane na imani bila kujua tunapigana kitu aina gani. Tangulia kupigana na nini?
Adui wa imani.
Adui wa imani.
Yes.
Amen.
Mimi huwa natangulia kupigana na adui wa imani kwanza.
Amina.
Nyinyi mnafunga. Wakristo tunafunga. Wewe unajua unafungia kitu gani?
Amen.
Ati nafungia kazi. Nafungia ya huduma wangu. Umejiandaa?
Amen.
Umejiandaa?
Amina.
Kwa sababu Mungu anatuma Roho Mtakatifu, anaingia mahali aliyoandaliwa.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu akikuja, akipata roho umeandaa, umeitengeneza, yaani iko mwepesi, anaingia
Yes.
Amen.
ndani yako na anafanya kazi yako.
Yes. Amen.
Amen. Woo.
Hata ukianza kuomba, maombi inaitiririka.
Yes. Amen.
Amen. Woo.
Hata kama tu utaanza kusoma neno lako tu, Mungu atakuonyesha njia.
Yes.
Amen.
Atasema kweli mbarikiwa wangu anafanya kazi.
Yes.
Amina.
Kweli mtu wa Mungu anaenda mbali.
Yes.
Amen.
Ni lazima tupigane na adui.
Yes.
Lazima tupigane na adui.
Yes.
Amen.
Lakini unapopigana na adui, kwa hakika tutashinda.
Yes.
Amina.
Sijui msomaji wangu ameenda ama amebaki hapo.
Tuko.
Muko? Oh, wako wengi. Nimeona, unajua hiyo sasa ni kitu tunaitanga imani. Unajua imani inakujanga kwa vitu tofauti.
Amina.
Uweza fikiria imani inakujanga tu kwa uchovu peke yake. Hapana. Hata simu. Hata simu.
Amina.
Simu ikikuja, yaani unapigwa tu simu, tayari
Unatoka.
inatoka.
Amen.
Waibrania 11:1. Somea. Waibrania 11:1. Lazima tutembee kwa imani. Ni lazima.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Amina. Amina.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amen.
Mstari wa 4.
Tosha. Naomba uregeshe pale mahali mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Amen.
Amen.
Umeona imani vile inafanya kazi? Imani ni zile vitu sio tarajia.
Sizoonekana.
Yaani unafanya vitu ambapo havionekani. Yaani unakuwa na imani ya kwamba mimi nitakuwa mhubiri, mimi nitakuwa mwombezi, mimi nitakuwa mwimbaji.
Amina. Amen.
Yaani ni vitu haviko kwako ambapo vitakuja baadaye.
Amina. Amen. Woo.
Si kwamba ati viko. Ati sisi mara nyingi tunafanya vitu vyenye viko, lakini hatufanyi vitu vyenye haviko.
Haviko.
Kuwa na imani ni kama mfano, wacha niwaambie kitu kimoja. Unajua unapo kama sisi hapa, wacha nitoe mfano kwa wazee. Mzee Geoffrey simama na Geoffrey simama. Hao wazee ukiona hata ufupi wanatoshana.
Amen.
Si kweli? Hata mili inatoshana.
Amen.
Na ni macontractor. Na pia mimi ni contractor. Sasa katika kazi zetu, katika kazi zetu za contract.
Amen.
Saa zile hujapata contract. Saa zile umepiga quotation. Unajua pale kuna milioni 5. Na katika milioni 5 nikifanya kazi nikimalizana kulipa na watu, niko na milioni ngapi? 2.
2.
Unaanza kuipangia. Mimi hapa kanisani nitanunua drum set.
Amina.
Hapa kanisani nitanunua viti. Na hii speaker ni lazima ninunue.
Amina.
Unaanza kutarajia. Sasa hiyo ni nafsi. Hiyo si roho, nafsi. Sasa naongelea na nafsi.
Nafsi.
Sasa nafsi yetu inaanza kutuzungumzia.
Hii milioni 1 nitachukua 100,000 nifanye kazi ya Mungu kwa madhabahu.
Amina.
Hii 100,000 nitabariki pastor.
Amina.
Hii 100,000 nitafanyia nini hapa, nitafanya kitu fulani.
Amen.
Hiyo pesa itakapoingia baba. Hiyo pesa itakapoingia mama, nakwambia sasa nafsi imetawala, roho ametoweka.
Amina. Woo!
Roho imefanya nini? Roho imetoweka. Sasa hata mambo ya sipika imesaulika. Sasa hapo kama ni wazee, kwanza aende pale showroom aangalie sharpshooter. Amesahau ile aliagana na Mungu, hiyo na agano.
Amen.
Amesahau kile aliyozungumza ndani ya moyo wake.
Nasahau kabisa. Amina.
Sasa hapo anaenda supermarket Naivas. Anaambia mama, sukuma hiyo gari.
Amina.
Mama anasukuma gari, inajazwa vitu. Sasa vitu vinajazwa.
Amen.
Anakuambia gari inajaa, ingine inachukuliwa. Lakini unapofika nyumbani umesahau ile idea uliahidi Mungu.
Amen. Amen.
Unasahau zile vitu uliahidi Mungu. Ndipo unaona sisi imani yetu inarudi nyuma. Unaona Mungu anakupima katika zile vitu unapovifanya, anakuregesha tena nyuma.
Amen.
Uanze kutafakari neno lako, uanze kuangalia ni nini kiko ndani yangu, kwa sababu ulimsahau.
Amen. Ah. Amen. Woo.
Unaona maana tunarudi nyuma sasa.
Amen.
Imani ya adui.
Adui wa imani.
Tunapanga vizuri. Wakati ule hatuna kitu, tunamwabudu hapo, tunasifu Mungu. Yaani unakuwa na matarajio, mimi nitajenga kanisa, mimi nitafanya hivi.
Ah.
Baba, ukipata pesa, pesa ikiingia sasa.
Amen.
Sasa nafsi ndio inaanza kufanya kazi. Sasa hiyo sio roho. Nafsi inafanya kazi yake.
Kazi.
Sijui kama mnanipata kitu.
Tutakupata. Tutakupata. Amen.
Adui wa imani. Yaani adui wa imani usipokuwa nayo chonjo, usipokuwa nayo kupigana nayo, hautaishinda.
Kwa kweli.
Hautaishinda my friend.
Amen.
Ni lazima utambue huyu adui nitapigana naye kwa njia gani. Ni lazima utambue huyu adui nitapigana naye kwa njia gani, ndio upate vishindo vya kushinda, ufike kwa Mungu na roho ifanye kazi yake.
Amina. Amen. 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 Woo.
Unajua ukipigana na adui, pigana na adui hata ukapata pesa, na kuambia unatangulianga kwanza kufanya kitu fulani kwa ya Mungu, kwa sababu umeshinda nini?
Adui.
Adui. Lakini kama hujapigana na adui, hata ukapata hiyo pesa itakutawala.
Amen.
Ndipo tunaambiwa kwamba usikubali pesa ikakutawale. Kubali roho wa Mungu akutawale kwanza, ndio pesa ikafate.
Amen.
Ndio ili ukipata hii pesa basi utajua kutumia kwa njia gani.
Amen.
Lakini ukakubali pesa ikutawale, basi hakuna siku hiyo pesa itafanya kazi, kwa sababu hujakubali Mungu akutawale.
Amen.
Lazima ukubali Mungu akutawale ndio pesa ije ikutawale.
Amen. Amina.
Tumeelewana hiyo kitu? Lakini sisi tunakubali pesa inatawala mtu. Unapopata pesa sasa nakwambia kiburi inazidi. Sasa huyu ataniambia nini? Wacha niwapatie mfano mmoja. Unajua hata Yesu alipeana mbegu. Zingine zikaanguka njiani, zingine zikaanguka kwa mawe, zingine zikaanguka katika miiba, zingine zikaanguka katika udongo ulio rutuba.
Amen.
Na katika watu wenye tuko hapa sote ni hizo mbegu.
Amen.
Ni hizo mbegu.
Amen.
Nataka nitoe mfano wa mbegu iliyokanyagwa na watu. Unajua mbegu iliyokuwa imekanyagwa ile imetupwa njiani. Hapa wazee tuko na mbegu iliyokanyagwa na watu. Kuna ile mbegu iliyotupwa kwa mawe.
Amina.
Kuna ile mbegu iliyotupwa kwa miba. Kuna ile mbegu iliyotupwa kwa shamba mzuri, kwa udongo unaostahili.
Amen.
Sijakuchaji ama sijahukumu, natoa mfano. Najua sisi ndio unasema adui wa imani ametusubiri pale. Takapotoka anaanza kusema. Kwa hivyo nakemea kwanza hiyo adui.
Amen.
Nakemea hiyo adui.
Amen.
Ni katika adui katika ile mbegu iliyotupwa njiani, ni zile mbegu ambapo tuko hapa saa zile mhubiri anahubiri neno lake, Anasoma katika maandiko, anahubiri neno lake.
Amen. Amen.
Amen. Amina. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Amen. Akitoka hapo nje limepotea, limeibiwa kitambo.
Amen.
Limeenda. Mtu akakutana naye pale akamuuliza, leo mmesoma kitabu gani?
Ajui.
Pastor, nimesoma maandiko gani? Kwa sababu limeibiwa.
Amen.
Limeenda. Na hata wengine linaibiwa tukua hapa hapa.
Amina.
Si ati mpaka utoke nje. Kuna wengine linaibiwa hapa hapa.
Hapa hapa.
Wale wa kuibiwa kwa hapa hapa sasa unapata sasa Miss Jimson. Sasa huyu Mama Stella jana akanifanyia hivyo, nilikuwa ananimaanisha nini huyu? Lakini kwa Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Tuko hapa.
Tuko. Amen.
Lakini nimefanya nini? Limeenda. Sijasema ni Miss Jimson.
Amen.
Hiyo adui ya imani na tunaitoa hapa.
Amen.
Sijui kama tunapatana.
Amina.
Na yule adui, yule mbegu iliyotupwa katika kwa mawe. Na yule adui sasa anakuambia pastor ameingia hapa anahubiri, anasoma neno lile neno linamguza, linaingia ndani yake, anasema haleluya, amen.
Amen.
Sema baba. Baba sema.
Amen.
Hata unatoka kuna shilingi 50.
Amen.
Ah, baba sema.
Amen.
Raba, yes. Yaani huyo sasa ameingia, amejazwa.
Amen.
Amejazwa na neno. Amejazwa na neno.
Amen.
Yaani unatoka hapo, hey, oh hallelujah. Oh yes, hallelujah.
Amen.
Hizo ni mbegu ambapo zilizotupwa kwa mawe.
Kwa mawe.
Lakini mtu huyo sasa akitoka hapa sasa akakutana na Mama Stella, akakutana na Mama Snyder, wamemwongelea, atakwambia nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Sasa lile imani yashaivua.
Amen.
Sijui mnanipata.
Amina.
Poleni, nimeenda nyuma ya topic, poleni, poleni.
Amen. Haswa.
Sasa yule ni watatu ama wangapi? Watatu. Miba sasa. Neno linaingia ndani yake. Yaani mhubiri akihubiri kweli linaingia ndani yake.
Amen.
Ana anasema kweli, pastor leo amehubiri.
Amina.
Pastor leo amenena. Hiyo mazungumzo kama ilikuwa kwangu.
Amen.
Lakini huyo miba sasa ni wakwambia ni wa kuchokora chokora watu sasa.
Amina.
Ni wa kudunga huyu, anadunga huyu. Anadunga huyu.
Amen.
Lakini sisi tuko wapi?
Hapa.
Sasa ni kudunga watu tu. Ni kudunga watu. Lakini sasa pastor naye hata ameitisha mchango jamani. Hey. Hiyo zinaenda tu kwa pastor hiyo. Hiyo si ni miiba inakudunga hiyo sasa.
Amen.
Ni miiba inakudunga hiyo. Ama ni nini?
Ni hiyo.
Nimetoa mfano, sijasema pastor adui wa imani lazima tufanye nini?
Amina.
Lakini wewe mwenyewe utajua utajiweka wapi.
Amina.
Sijasema kwamba na hukumu, lakini wewe mwenyewe utajua utajiweka wapi.
Niko wapi? Amen.
Lazima tupigane na adui wa imani.
Na adui wa imani. Amen.
Mr. Dickson, najua nimesema adui wa imani, hata simu ni adui wa imani.
Amen.
Anaweza kuwa anaona unasoma vizuri neno, unasoma maandiko, hata ukiwa hapa, unajua mimi ukiwa hapa siwezi jua ni nini na iko pale. Lakini wewe unaiona direct.
Direct.
Lakini adui anaweza akakuja akakutoa.
Amen.
Kwa sababu adui ametaka kukutawala usivuke mahali.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amen.
Nimetoa mfano kwa sababu tumezoeana na yeye. Na pia amenifundisha vitu vingi. Kwa hivyo tupigane na adui wa imani.
Wa imani.
Hebu nisomee Marko 11:24.
Kitabu cha Marko 11:24 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba Mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
Amen. Kwa sababu mnapoomba, mkiamini, mkiomba, ni lazima mtafanya nini?
Amen. Tapokea.
Mtaipokea. Sasa ni lazima uchukue imani, ama uchukue vile nimesema, ujiandae na moyo wako, ujiandae naenda kanisani, lakini unajiandaa kufanya kitu gani?
Amen. Amen.
Unajiandaa kufanya kitu gani?
Amen.
Ili ile imani ikaingia ndani yako, ile imani ya adui iondoke, ndio Roho Mtakatifu akiingia ndani yako.
Amen. Amen.
Unapokuja hapo unaomba, ukiomba hata maadui wanatoroka.
Amen.
Unapoomba vitu vinatendeka.
Amen.
Unapoomba njia zako zinafunguka.
Amen.
Unapoomba ndoa yako inafunguka.
Amen.
Unapoomba watoto wanapata masomo ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Woo.
Kwa sababu maombi ni lazima. Mtakapoomba, yani mkiamini vitu vya Mungu,
Amen. Amen.
ni lazima Mungu atatenda.
Amen.
Lakini sisi mara nyingi tunaamini vitu vingine tofauti kuliko Mungu. Tunaamini vitu vya ulimwengu kuliko Mungu. Lakini unaambiwa kama wewe ni Mkristo kweli asili na umekanyaga katika madhabahu ya Mungu na unataka connection kutoka kwa Mungu, ni lazima ujiconnect na madhabahu ya Mungu, ndipo hiyo adui wa imani aondoke, Roho ingie ndani yako, afanye kazi yako, afanye kila kitu unapotaka katika maisha yako.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Lakini bila connection na Mungu, tutakuwa tunakuja hapa tukipiga kelele.
Amen.
Tutakuwa tunapiga hapa, tunakuja hapa tunasema hata hii kanisa hata mchungaji mwenyewe hafanyi kazi. Wewe umejiconnect vipi?
Amen.
Umeandaa vipi moyo wako ndio Mungu aje afanye kazi ndani yako, ndio ili Roho Mtakatifu ashuke katika madhabahu, ndio madhabahu haya yaingie ndani yako, ndio ikienda kwa mwenye ameketi kwa kiti cha enzi aingie ndani yako na ifanye kazi.
Amina. Amen. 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 Amina.
Umejiandaa vipi?
Amen.
Lakini mara nyingi tunajiandaa, naenda kujionyesha vile nimevaa. Leo nitaonyesha, leo nitaonyesha. Unajua umetoka huko umejiandaa, nimevaa nguo mzuri.
Nzuri.
Yaani umeandaa kwa nguo. Hujaandaa ile kitu iko ndani yako, unaenda kufanya kitu gani?
Moyo. Amina.
Unaandaa. Yaani kwanza nataka niwaambie nyinyi wa mama. Mnakuja hapa mnajisifu. Mume wangu ni mzuri. Huyu mume kwanza umempigia pasi. Umempigia pasi vizuri. Jimson umepigiwa pasi.
Amen.
Hebu simama nikuone. Oh, good.
Amina.
Unajua unapojiconnect na madhabahu lazima kitu kitafanyika.
Amen.
Lazima kitu kitatendeka.
Kitafanyika.
Nisomee Isaia 41:10. Kuna vingine tutamaliza kwa sababu ni maandiko mengi. Sitaki tuchukue time. Isaya 41 kuanzia penyewe. Kuanzia kama mstari wa 10.
Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 nasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu.
Amen. Usiogope katika maombi. Usiogope katika kuomba. Hata kama uko kazini, wewe piga magoti uombe Mungu wako.
Oh yes. Amen.
Wewe piga magoti utukuze Mungu wako.
Amen.
Hata kama uko kwa umati wa watu aina gani, wewe piga magoti ukamwambia Baba wa mbinguni, Baba ninajua kwamba utaniokoa.
Amen. Amen.
Baba najua kwamba utanifanyia.
Ah.
Baba najua kwamba utanitendea.
Oh.
Lakini tusiogope dada, tusiogope ndugu, ili watu wajue kwamba unamhudumia Mungu.
Amen. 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 Amen.
Tujue kwamba unamtumikia Yesu Kristo.
Oh.
Tujue kwamba Roho anafanya kazi yako.
Amen.
Usiogope maombi.
Oh yes. Amen.
Maombi, omba mahali popote.
Amina.
Sasa umefika kule kazini, sasa hata hutaki kujulikana wewe ni mtu wa dini gani.
Amen.
Hadi watu wanaongelea kanisa na wewe pia unachangia. Hey, hii makanisa ni mbaya.
Ni biashara.
Yaani sasa sijui umejiweka wapi? Kwa sababu uoga. Yaani unapoogopa vitu, lakini unapoomba Mungu, Mungu anasema sitawawacha.
Amen.
Sitawawacha watu wangu.
Amina.
Sitawacha wana wangu.
Ah.
Atakushika mkono kuweka katika mkono wa kulia.
Amina.
Atakufunika kwa kila jambo.
Amen.
Atakufunika kwa kila mipigo.
Oh.
Atakufunika katika waganga na wachawi.
Amen.
Kila njia utashinda.
Amen.
Kwa sababu amekukumbatia.
Woo.
Hujakuwa na uoga.
Amen.
Tunakuwa na uoga kuomba ama unakuwa uoga tukuja tamtia wewe ni mtumishi wa Mungu. Mpaka lazima utoe uoga. Hata kazini unaambia mimi sitakuja. Mimi sitakuja Sunday, naenda kumwabudu Mungu wangu.
Amen. Amina.
Lakini sasa sisi ndio sasa unaambia kesho mnaoga, sawa sawa boss, sawa boss. Yaani unamuogopa mwanadamu kuliko Yesu.
Amina.
Sasa unataka Mungu akubariki. Mungu anaweza kukuondolea huyu akakupa mwingine. Anaweza akatoa huyu akakupa mwingine.
Amen.
Haimaanishi kwamba amekufukuza kazi kwa sababu umemwambia unaenda kumwabudu Mungu.
Ah.
Toa uoga kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Toa uoga. Uone kama Mungu atakutendea.
Amen.
Tusiwe na uoga ndani yetu. Hatunaogopa utafutwa kazi. Kwani wewe, ngoja niulize swali ama ngoja niulize hawa wazee. Nyinyi ni contractor. Unaweza kosa hata kazi hata 1 year, hata mwaka mzima. Unakosa?
Haiwezi.
Unaweza kosa? Unaweza kosa. Kukosa, unapokosa, sio utavumilia. Sasa mimi nashangaa umepata hii kazi, unamuinamia mwanadamu badala kumwambia mimi ni Sunday ni siku ya kuabudu Mungu, ni siku ya kwenda kweli kumtukuza Mungu na kumrekeshea sifa na utukufu zile vitu amenitendea.
Amen. Amen.
Kwani hii siku moja kuambia mtu mimi nitakuja, atakunyonga? Na pia unajua mtu atakuelewa, atasema sawa bwana. Kwa sababu sasa unapoongea hivyo kuna nguvu fulani nayo inaingia kwa ule mtu.
Amen.
Unaona? Anakuambia sawa wewe nenda, lakini ukienda ukitoka huko unaweza pitia huko. Unaona sasa? Anakupanga kama unaweza kutoka mapema unaweza pitia. Lakini sio umemhudhuria Mungu, sio umemwabudu Mungu, sio umeenda kwa maombi bila uoga.
Amen.
Lazima tumjue adui wa imani. Lazima tutambue nani?
Adui wa imani.
Adui wa imani. Unajua unapokuwa unatambua adui wa imani, ni lazima tuangalie huyo mtu tunaenda naye namna gani. Naona time inaenda na vitabu ni vingi. Unajua nilikuwa nimejipanga kwa sababu nilikuwa nimejiandaa. Nilikuwa nimejiandaa.
Amen.
Mimi nilikuwa nimejiandaa vizuri sana. Kwanza nilikuwa nimejiandaa pastor nifundishe katika Roho Mtakatifu anafanya kazi gani. Lakini nikafikiria nikasema hatujajua imani ya adui kwanza. Lazima tutoe imani ya adui. Tushatoa adui wa imani, ndio sasa tuingie katika Roho Mtakatifu anafanya kazi gani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikageuza asubuhi. Nimeigeuza tu asubuhi. Mimi huwa najiandaa. Saa hiyo acha nikwambie overseer. Unajua wacha niwaambie kitu kimoja. Mama hata Mdoisi Msengenyi na Purity walikuwa wakisema, hani ile kanisa mzee kanisa, huyu mtu anaenda, huyu dana anaenda. Hii kanisa kweli hii. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mimi nikawa naomba, mimi nikawa namwambia Mungu, maadui wangu lazima wakujue.
Amen. Ah.
Maadui wangu lazima wakujue.
Amen. Woo!
Wakutambua Yesu Kristo, imani inakuja kama hivyo. Na kweli nikaona wenyewe wanakuja, nikaona wapendwa wanakuja, nikasema kwamba kweli amen.
Amen. Woo! Amen. Woo!
Bwana apewe sifa. Nikasema kweli Mungu anafanya kazi yake.
Amen.
Si ati naongea uongo.
Ah, ni kweli.
Yao hapa. Kama nadanganya waseme.
Ni kweli.
Usio mdharau.
Amen.
Ama wanasema siku kule kwetu tunasema ile mbogo na idharau ndio nakulia sema. Ile mbogo nayo? Lakini nikashukuru nikasema Mungu natenda.
Amina. Na bado watakuja.
Kumbe hata ile maombi yangu nilikuwa sijui naomba mawili matatu. Nikasema Mungu wanione niko mahali. Mungu wanione nimepiga step. Lakini hawa watu lazima wakujue.
Amen. Amen.
Lazima wakufahamu. Waombezi wazuri hawa.
Amen.
Wakati walikuwa wametengeneza ushirika wanaomba pale kweli, nimeomba natamani kujoin lakini napata ni wanawake wako hapo.
Amen.
Nilikuwa natamani.
Sasa nasema nikienda hapo ndio watasema hey, huyu amekuja kuchukua wanawake. Lakini Roho aliingia ndani yangu na ile imani ikaingia ndani yao, na wenyewe Mungu akamuongoza, Mungu akaongoza, na wakaanza kukuja na wanafanya kazi vizuri na wameshikilia kanisa vizuri. Wacheza mpaka upigane na roho adui, adui wa
Adui wa imani. Amen.
Nilikuwa naomba. Hebu nisomee Wakorintho, hizo zingine nitawasomea tu, nitaenda kusoma nyumbani. Wakorintho wa pili kuanzia 1:20.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 1:20 nasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilipo katika yeye ndio ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen. Kwa maana nini? Ahadi za Mungu ni lazima afanye nini?
Zitimie.
Ni ndio.
Unajua ahadi za Mungu haziendi. Ahadi za Mungu haziwezi enda kando.
Hazipotei.
Lazima ahadi za Mungu zitafanya kazi.
Amen.
Lazima utakapoanza kuomba, Mungu nitendee kitu fulani, Mungu nataka unifanyie hili jambo, ni lazima hiyo ahadi itafanyika.
Amen.
Lazima hiyo ahadi itafanya nini?
Itafanyika.
Itafanyika. Lazima uombe Mungu, na ahadi za Mungu unajua kuna wengine wanataka tu ijipike saa hiyo hiyo. Ati ujibiwe saa hiyo hiyo. Hapana. Hapana. Ahadi ya Mungu unaweza omba hata miaka miwili.
Amina.
Ahadi ya Mungu inaweza ikafanya kazi. Mimi nafikiri kuna siku niliwaambia hapa. Ilikuwa 2023, 2024. Tangu niingie Mombasa nilikuwa sijapikia hata kuni kwa jiko. Nikapika. Na vijana wangu walikuwa wanakunywa hata uji nini, lakini maajabu mimi nilikuwa nashangaa na kijana wangu mkubwa. Alikuwa anakuja tu ibada. Hata sijui mazoezi anakuja. Hajui kwamba ati baba amekaukiwa.
Amen.
Siku moja akaniambia, baba hata usijali. Hii maisha kuna mabonde na milima. Nikasema, huyu kijana ananitia moyo sana.
Amen.
Lakini kuna kitu alinijenga, nikajua kumbe hawa wanaelewa.
Amen.
Hadi ya Mungu ilipofika hapo, kumbuka wamefanya mtihani wa standard 8. Wangapi?
Watatu.
Watatu. Huyu ni shahidi, mwalimu, simama kidogo akuone.
Amina.
Hata Dismas vile hajafika. Huyu ni shahidi. Nilikuwa nadaiwa around, sijui ilikuwa 1 something. 100 na. Sasa utapata pesa ya kuenda form 1 ama ya kulipa huku.
Amen.
Lakini kuna vizuizi fulani. Ukisema unataka kuviondoa katika moyo, unavitoa na Mungu anatenda.
Amina.
Nakwambia niliamka siku moja nikasema ninaenda hapo New Hope, ninaenda kuzungumza na director, hata kama sijamaliza hii deni naenda kuzungumza naye. Nikavaa ule ujasiri ulio ndani yangu.
Amen.
Nikaconnect na Mungu.
Amina.
Nikamtangulisha kwanza kuandaa moyo wangu kwa Mungu ndio ili niende nizungumze naye.
Amen. Amina.
Nilipofika pale nikaongea na yeye, nikamwambia nataka uniandikie tu barua ya mtoto mmoja.
Mmoja.
Nikikuja kumaliza balance utaniandikia hizi zingine waende. Sasa nataka ule mkuu
mkubwa.
Akaniambia okay, sawa sawa. Wewe nenda pale ofisini umwambie headmaster. Kufika pale kwa headmaster, headmaster akaniambia, director ndiye amesema. Wacha nimpigie simu. Wacha tu niende mwenyewe. Sasa kwa pale ofisini nikamwambia ndio. Akaenda. Aliporudi alianza tu kuandika hizo, aliandika barua zote.
Amina.
Na akajaza, akapiga muhuri, akafanya kila kitu. Nilitoka hapa nikasema Mungu uinuliwe.
Amina.
Hata sikuingia nyumbani. Nilipita na hiyo njia hivi, nikakuja hivyo, nikaenda pale kwa ndugu yangu. Nikakaa hapo nikamwambia ndugu yangu, chapata hizi. Lakini sasa sina hata shilingi. Nataka kujua wakati wa shida.
Huwa hakuna Hakuna ndugu.
Ndio ujue rafiki na ndugu na nani. Hapo ndio utajua. Lakini Mungu naye akanitendea. Ile wiki ilikuwa sasa uzuri, ile fomu ya kwanza ya mtoto wa kwanza ilikuwa imeandikwa mwezi wa pili tarehe 6 ya report. Hao wengine wameandikwa tarehe 27, lakini ilikuwa zinafunguliwa tarehe 15. Sitawahi sahau hizo shule. Ilipokuwa imebaki wiki moja, niko Bamburi, nikapigiwa simu. Mr. Bernard uko wapi? Nikamwambia niko Bamburi. Njoo hapa haraka, hapa hapa town hapa Express. Na unajua niko na 100, na hiyo 100 ndio nataka na ndio unga, ndio mboka, ndio kila kitu.
Amen. Kule ndo fair.
Sasa mimi kwa akili yangu nafsi, sasa tunaongea na nafsi, sasa siongei na Mungu. Nitembee mpaka Mshomoroni ndio 50 bob. Unajua Bamburi ni 100. Nitembee mpaka Mshomoroni nipandie 50, alafu kurudi nitatembea kwa miguu. Hata sijafika Bamburi Junction nishapigwa. Umefika wapi? Niko hapa kwa jam Kisauni. Hapo nafsi inadanganya sasa. Hata sijapanda gari. Lakini nikasema liwe liwe, nikapanda, nikachukua hiyo 100 nikapanda gari. Sasa simu sina credit. Sasa nimeishikilia kwa mkono hivi, kipigwa na receipt. Kipigwa ni kwa sababu sina credit. Na hata ukanitumia itaenda wapi? Italiwa. Nikaenda nikapatana na huyo jamaa pale Express, akaniambia ndugu njoo pime hii kazi. Nikapima hiyo kazi, nikamaliza, akaniuliza pesa ngapi? Nikamwambia hii nipatie 285. Hakubegeni. Akaniambia sasa upime, unajua sina chochote cha kupima. Sina futi, sina nini. Nikamwambia kuna watu hapa nyuma, wache nikimbie nichukue. Sasa nikawa naenda kuomba. Lakini wakati naenda niko njiani akanipigia simu akaniambia pesa unawekea kwa namba gani?
Amina.
Nikasema ni hii hii hii.
Amen.
Weka hii. Nikaona shilingi 150,000 ba. Hata nikageuka nikaenda nikanunua tu futi kwa duka. Nikaenda nikapima nikapima. Nikwambia nilitoka hapo nikasema Mungu anaweza.
Amen. Karudi na uba.
Mungu anaweza. Lazima upigane na vita. Lazima upigane na maadui ndipo upate ushindo.
Amen.
Na mimi sikukosa kuja.
Amina.
Hizo miaka zote sikukosa, na sikuambia wazee ati kule kuko vipi. Wazee ndio hawa. Hata pastor mwenyewe sikumwambia. Lakini mtu wewe ukikaukua tu wiki moja unaogopa kukuja. Wiki moja tu hata anaogopa kukuja. Unajua ile kitu, wacha niwaambie, ile kitu inafanyanga mtu aogope kukuja. Nataka niwafafanulie nyinyi vizuri. Sasa ile Mungu amekubariki kitu, ndipo unasema Mungu kitabu inasema mkono huu ukitoa huu sijue. Wewe unakuja hapo unataka kujionyesha. Utoe kutokana na roho yako, hutoi kulingana na roho imekuongoza, unatoa na nafsi inakuongoza. Umeona hiyo kitu?
Amen.
Unaanza kujionyesha kwamba mimi nina. Sasa saa zile hukutendea Mungu kwa haki, Mungu akachukua ile kitu, sasa ile aibu inakukuta. Sasa unakosa kukuja kwa sababu aibu.
Una aibu.
Na wale unapopeana vitu, usianze kutafakari kwamba nilipeana, nitavuna. Hapana.
Amina.
Peana kutoka kwa Mungu. Na uachane na usahau.
Amen.
Toa na usahau.
Usahau.
Nikimalizia, karibu sana dada yangu. Vingine nitawasomea tu kwa sababu wakati. Sitamaliza zote. Nafikiri tumesoma ilikuwa Isaya Korintho. Lazima tumjue Yesu. Utaandika hii kitabu kwa Filipi 4:6-7, Mathayo 6:34, Petro kwanza 5:7, Yakobo 1:6, Yakobo, maandika Yakobo
1:6.
1:6. Kwa Ibrania 13:5, Mithali 3:5. Ni vingi lakini utaendelea kusoma na hizo, ni vingi sana. Ni vingi. Lakini wapendwa, nataka niwaambie ninapomalizia, ni lazima tumtambue adui wa imani. Tunaposhinda adui wa imani, kila kitu tutashinda.
Amen. Amen.
Kila jambo tutashinda.
Amen.
Nimewapatia katika vitu kadhaa ambapo hatukumaliza mafundisho kwa sababu wakati tutafundishana siku nyingine ama mwingine atakuja kumalizia. Na ninataka nikwambie, mimi niko na imani. Mahali nilipotoka mpaka mahali nilipo hamjui.
Amen. Amina.
Mimi namshukuru sana Baba Emmanuel. Nafikiri mliona hizo picha. Tulikuwa wanono kweli.
God.
Adui wa imani lazima tupigane nao. Hata kuna dadangu hapa. Nyinyi hamjui vitu mimi vile. Simama dadangu, ni beautiful, black and beautiful. Black and beautiful. Huyu ni my sister.
Amen.
Karibu sana sister. Lakini pigana na adui wa imani.
Amen.
Najua kuna siku walikuja, mimi huwa sifichingi na anajua. Alikuja, kuna mjomba wangu hapo ni mgonjwa. Sasa ni watu wanaenda kanisani. Na akashukia kwa nyumba ya mtumishi. Walionishauri nifanye nini? Niokoke. Lakini imani ya adui ya imani akawatawala. Akawaambia sasa kuna mtibabu muombaji mahali. Unajua wamenificha, walinificha lakini. Walinificha, walijua mimi singekubaliana nao. Walipofika huko nakwambia wakaanza maombi. Sasa wakaambiwa 60,000 na mbuzi 3 black na kuku ngapi? 3 black. Lakini akanipigia simu, ilikuwa ni Thursday saa 4 usiku hivi. Akanipigia, ndugu, nimeingia leo lakini sikupata nafasi ya kuja. Lakini alikuwa ananidanganya na nilijua siku aliingia.
Amen.
Hao waombaji wanataka pesa hivi na hivi. Nikamwambia huyu ni mganga ama ni muombaji? Nikajua hapa wanakoniwa.
Ni wale wale, ni wale wale.
Mimi nilikataa kutoa shilingi yangu. Ndio hawa hapa. Mimi siongee uongo.
Amen.
Nilisema imani yangu imesimama kwa Mungu.
Hairuhusu. Amina.
Mambo ya waganga nilitoka huko.
Amen.
Mambo ya kwenda kushirikana nilitoka. Sasa roho yangu ilisimama kwa Mungu.
Amina.
Roho yangu ilisimama kwa Mungu.
Amen. Amen.
Nikasema dada zangu wamechanganywa. Hata paka mtumishi wa Mungu bwana yake huyu, simama, hebu simama. Simama. Huyu. Simama wewe, kaa tu dada. Huyu shemegi yangu. Huyu ndio bwana yake. Alikuwa ananishauri nikunywa pombe. Na ulikuwa ukijaribu kuandika, nimetoka huko nimelewa. Akiniambia ndugu yangu wachana na pombe, anambia nini? Biblia kwa mkono nini? Lakini nashangaa imani aliweka wapi?
Amen.
Wakabebana na wakaogopa kunipigia. Unajua hawawezi, wao ndugu zangu hawawezi nipigia simu by the way. Wananijua. Hawawezi. Mwenye alinipigia simu ni wa Nairobi. Nikamwambia dadangu, huo ni uganga. Hiyo si maombi. Nikajua sasa wakapatia sasa, hata mwenyewe akaogopa kunipigia, akapatia sasa mjomba wangu simu. Sasa anza kuongea naye. Halo mjomba. Nashika tu simu. Waendeleaje mjomba? Anaendelea vizuri. Kwa naomba unikopeshe 20,000. Nasema okay, sawa, nitakupigia. Si nilikuwa nakwambia hivyo? Nitakupigia. Na sikupiga. Kusema ukweli sikupiga. Nilipiga simu. Kwa sababu nilijua hiyo pesa ninaipeleka, ni kama sasa naondoka kwa imani, naingia kwa imani nyingine.
Amen.
Unaona? Sasa humwamini Mungu. Nikasema hata wakitoka huko Mungu atawaongoza, lazima watakuja tu kunisalimia. Mungu atawaongoza, lazima watafika.
Amina.
Lakini nikaombea, nikajua kwamba, nikaona kwamba siku moja tumekutana nao pale mlimani, nikaona wameshtuka. Niliwaona kitambo, nimeshtuka yule. Na mimi nikajifanya sijui, nikajifanya sasa kwa simu. Nilipofika sema, mbona naona watu black black hapa? Akasema ni sisi. Wakaniambia wanaenda kwa ndugu yangu mkubwa. Nikamwambia sawa, ni vizuri. Kesho yake wakanitembelea.
Haya, nikamwambia sasa mlienda kule. Ndio kwamba kumbe sasa ule mtu alipopokea tu pesa. Alipopokea tu pesa, hii pesa imefanya nini? Walinunua tu kwa mbuzi kwa kuchinja moja. Ingine akaweka kwa ng'ombe mzuri yake ya kufuga. Sasa hasira ikaanza. Sasa ikawa hawataki kuonekana. Sasa jamaa hataki, anasema mimi majini yangu. Kumbe nilikuwa nakuona mama wewe ni mtu mzuri. Nilikuwa na kumbe wewe ni mbaya, hata majini yangu imekataa. Sasa anampatia vitisho ndio ili aogope, ndio aondoke. Kwa sababu ashafanya nini?
Amen. Ashakula pesa.
Ashakula pesa. Lakini naye akaongozwa na Mungu akasema sitarudi nyuma. Hata kama shetani alikuwa amenitega akili yangu, hata kama shetani alikuwa ameingia ndani yangu, ninaomba Mungu nifungue. Mungu akamfungua. Nikamwambia dada, usihofu. Hata Ayubu aliteseka miaka mingi sana.
Amen.
Ayubu aligonjeka, lakini Mungu alimregeshea vilivyo vyake.
Amen.
Ninajua kwamba Mungu atakuponya.
Amen.
Mungu atakuponya, hatakuacha mpendwa.
Amen. Amen.
Lazima tumkumbuke Yesu.
Amen. Amen.
Ninaomba simama kwa miguu yako tu. Tutafakari adui wa maombi. Tutafakari adui wa imani. Tutafakari, tuombe. Tuvunje madhabahu iliyokuwa ndani yetu. Tuvunje.
Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema.
Asante Yesu.
Moyo wangu sifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa yeye yu mwema, yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako mpe. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote mpe. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote.
Chukua tu dakika moja, semezana na Bwana. Chukua tu dakika moja, semezana na Bwana. Mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Ebeneza, wewe tuwazapo.
Tunasema ni asante Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Mwokozi, tunakuinua Ebeneza, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuinua Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Mwenye uwezo na nguvu na mamlaka ni wewe. Nasema ni asante Bwana. Nasema ni asante Yesu.
Tuepushe Bwana na maadui wa imani yetu Bwana, vyovyote ambavyo vinashusha chini imani yetu, tuepushe navyo Bwana.
Wewe mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Ushukuriwe Bwana, ushukuriwe Yesu. Mwenye uwezo na nguvu na mamlaka ni wewe.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Ebeneza, tunakuinua Bwana, tunakuinua Mfalme Yesu, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana.
Naliinua jina lako Yesu. Nalisifu jina lako Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus, we glorify your name. Asante Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana.
Asante.
Tunasema ni asante kwa uwezo wako Yesu.
Asante Yesu.
Tunasema ni asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana.
Oh Yesu.
Umemtumia vyema kwa ajili ya kondoo zako Bwana.
Ndio Bwana.
Hivyo Baba, popote amepunguza Jehova Jireh, tunaomba nguvu zako, tunaomba uwepo wako Bwana.
Oh Yesu.
Yesu.
Umjalizie marudufu Jehova Jireh katika maisha yake Bwana, ili siku nyingine akaweze kuhudumia watu wako Jehova.
Ndio Bwana. Oh Yesu.
Nasema ni asante kwa kibali chako Bwana.
Asante Yesu.
Umetufundisha kuhusu adui wa imani Jehova Jireh.
Ndio Bwana.
Adui ya imani inaweza kuwa ni mienendo yetu Jehova hapo istahili mbele zako Bwana.
Yesu. Yes.
Hivyo tunaomba nguvu zako, uwepo wako Jehova uingie katika maisha yetu Bwana. Tunaomba utembee nasi Bwana katika kila hali Jehova.
Yesu.
Tuone wema wako na nguvu zako Bwana.
Yesu.
Usiwache kama Mwokozi Jehova.
Usituache Bwana.
Tunapoenda kinyume na mapenzi yako Bwana, usipite kamwe Mwokozi.
Yesu.
Tunasema ni asante kwa uwezo wako.
Asante Bwana.
Tunasema ni asante kwa nguvu zako Bwana.
Yesu.
Tunasema ni asante kwa kibali chako.
Asante Bwana.
Umetujaza na nguvu zako Bwana.
Yesu.
Umetujaza na uwepo wako Bwana.
Yesu.
Tunasimama kulinua jina lako kwa kuwa mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe. Tunasema ni asante kwa kuwa umekwisha kutenda Jehova Jireh.
Yesu.
Maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako.
Yes.
Ni kwa Yesu Kristo nimeweza kuomba na hata kuamini. Piga makofi yako mazuri.
Amen.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate kidogo praise and worship wakapate kutubariki na wimbo mmoja tukikaribisha wana Sunday School.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.